Lakini I feel like kama ni wadogo zangu, ni ndugu zangu,
Amen.
kuna connection. Okay. Kwa majina mimi naitwa Cyprian Mtweve. Kwa taaluma ni daktari.
Haleluya.
Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amina.
Ninafanya kazi katika taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, lakini kipekee kabisa kilichonileta leo sio hiyo taaluma na nini na nini, lakini mimi ni mwenyekiti wa idara ya vijana kutoka kanisa la TAG Jerusalem Temple pale Soko Matola. Wangapi tunafahamu Soko Matola?
Amina.
Okay. Pale Soko Matola ukifika kuna kanisa moja liko pale. Ndipo ambapo natokea, ni mwenyekiti wa vijana, nimepatana na ndugu yangu hapa. Jitambulishe jina pia.
Ya, Bwana asifiwe.
Amina.
Na Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Ya, panchi ipo juu lakini du moya yani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama mimi nafanya taratibu lakini anayesifiwa sio mimi. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ya, nimefurahi kufika hapa Southern Ireland. Ya, kwa majina naitwa Thomas Castor Mbawa na ni mwanafunzi wa maabara. Kuna maabara hapa? Hamna, eh? Hamna, eh? Ipo?
Ipo maabara.
Yeah, ni medical laboratory pale nipo rufaa UDSM, lakini na mimi ni katibu wa tukio hili ambalo tunaenda kulitangaza baada ya mwenyekiti kwa kuwa amenipa tu nafasi ya kusema, lakini atakapokuwa anaitangaza mimi ndiye katibu wa
Amen. Asante sana. Mimi na tuwaahidi hatutumii muda mrefu kwa sababu tunajua kuna ratiba ambazo zinaendelea mahali hapa na mimi ni mdau pia wa muda pia. Sisi kama vijana wa kanisa la TAG Jerusalem Temple huwa tunakuwa na tukio ambalo linaitwa Youth Gospel Talents.
Hallelujah.
Ni tukio ambalo lilianza mwaka 2022, kufanya 2023 na sasa mwaka 2024 ambalo linaitwa Youth Gospel Talents 2024. Wangapi walishawahi kusikia? Tushakusikia? Yaani mmesikia mwaka huu, ulishakusikia huko nyuma? Mwaka huo, okay. Sawa. Na ndio maana tukaja maalum kabisa kwa sababu katika miaka iliyopita tulikuwa tunapata wanavyuo wanashiriki vyuo vingine, lakini huku Southern, you know Southern Highland, right? Kwa kweli kwa sababu ya taarifa zilikuwa hazifiki kwa watu hatujui. Kiufupi hili ni tukio ambalo linahusisha mambo ya kuperform au kuwasilisha vipaji au talents au huduma kwa neno rahisi ambazo kama vijana Mungu ametubariki tunazo. Unaweza ukawa unajua unayo au unahisi unayo, lakini hujawahi kupewa platform kwamba bwana mtumishi, hebu fanya tukuone tuweze kubarikiwa. So kama si vijana wa kanisa la pale tunaandaa hiyo siku maalum na kwa ni mkesha. Vijana kutoka sehemu mbalimbali, specifically wanavyuo, wao wanapewa nafasi ya kupresent, kuwasilisha vipaji vyao. Kwa hiyo kama wewe unaimba, tunakupa nafasi ya kuimba, alafu tunabarikiwa. Kama wewe ni mhubiri, ni mwinjilisti, tunakupa dakika 5 utupigie injili mpaka mtu anaokoka. Kama wewe ni mtu wa kupiga drama, utapiga drama. Kama ni mtu wa kuchekesha, basi hiyo siku tutacheka, tutaka tuzione comedians za kufurahisha kweli kweli. Sawa wapendwa, eh? Na tumekuwa tukifanya, limekuwa la baraka sana sana sana. Sasa tumekuja hapa kwa mambo mawili. La kwanza, kuwapeni taarifa kwamba hicho kitu kipo, lakini lini inafanyika ni tarehe 31 mwezi wa 5.